Habari za leo. Tumewaita ndugu waandishi wa habari tuweze kuzungumza na nyie mambo machache yanayohusu chama chetu cha ACT Wazalendo. Tarehe 31 mwezi huu tutakuwa na mkutano wa halmashauri kuu ambao utafanyika pale Landmark, lakini tarehe 30 utatangulia na mkutano wa kamati kuu ya chama. Halmashauri kuu ni kikao cha pili kwa ukubwa kutoka mkutano mkuu wa chama. Hivyo basi, siku hiyo ya tarehe 31 tutakuwa na wajumbe wa halmashauri kuu. Wajumbe hao wa halmashauri kuu ni wajumbe wa kuteuliwa, wajumbe wa kuchaguliwa, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa makundi maalum kwa maana ya vijana wa vyuo vikuu, wajumbe wa ngome ya vijana, wajumbe wa ngome ya wanawake, wajumbe wa ngome ya wazee na makundi maalum ya wenye ulemavu. Halmashauri kuu hii ni ya kwanza toka kumaliza uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Uchaguzi ambao uliogubikwa na hila na gilba nyingi. Sasa basi, halmashauri hii itakwenda kujadili taarifa nzima ya uchaguzi iliyofanyika na itakwenda kutoka na maazimio ya nini kifanyike hasa baada ya kufanyika kile kilichofanyika 2020 kwenye uchaguzi. Lakini nyie mnajua kwamba kwenye vyama vya siasa kuna vyombo vikubwa ambavyo vinafanya maamuzi. Kupitia halmashauri kuu hii itakwenda kujadili na kupokea taarifa za ndani ya hali ya chama na nje ya nchi. Lakini mtakumbuka ndugu waandishi wa habari pamoja na wananchi ya kwamba mnamo Februari 17 mwaka huu chama chetu cha ACT Wazalendo kilimpoteza aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama taifa ndugu Maalim Seif Sharifu Hamad. Hivyo basi, halmashauri kuu itapokea taarifa hii na kutangaza mchakato mzima wa kupata mwenyekiti mwingine wa chama cha ACT Wazalendo. Zaidi ya hayo, siku baada ya halmashauri kuu kufanyika, tutatoka na kuzungumza mpango maalum namna gani atapatikana mwenyekiti wa chama na mchakato mzima wa kuelekea mkutano mkuu ili kufanya uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa chama. Hivyo basi, ninapenda niwape taarifa hii ya kwamba tunakwenda kujaza nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa taifa marehemu Maalim Seif Sharifu Hamad. Sina mengi sana ya kuzungumza, nilikuwa na mambo hayo machache ya kuelezea namna ambavyo tunakwenda kufanya vikao vya kikatiba vya chama cha ACT Wazalendo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa mujibu wa katiba ya kwetu ya chama na sheria ya uchaguzi ya vyama vya siasa, baada ya kuondokewa na mwenyekiti ama nafasi kubaki wazi yoyote ya ndani ya chama, inatakiwa ndani ya mwaka mmoja nafasi hiyo hiyo imezibwa. Na ukiangalia toka mwenyekiti wa chama amefariki mpaka itakapofika mwezi wa pili mwakani itakuwa ni mwaka mmoja sasa umefika. Hivyo basi tunatarajia mkutano mkuu kufanyika mara baada ya halmashauri kuu kutangaza mchakato mzima wa uchaguzi wa ndani ya chama.
Swali lingine, nyie mnalizungumziaje hili?
Swala la wamachinga limekuwa ni swala la mjadala mpana.
Na hivi juzi juzi kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe alilizungumzia kwa upana sana. Lakini nachoweza kusema ni kwamba serikali ililichukulia hili jambo kama dogo, yaani ililidogosha na kulifanya kwamba sio jambo kubwa sana. Hivyo basi sisi kama chama tunashauri ama tunaitaka serikali ihakikishe kwamba hawa wamachinga wanashirikishwa kwenye maamuzi ya vitu vyote ambavyo wanavipanga, lakini zaidi sana wahakikishe kwamba wanawekewa mazingira bora na mazuri kwa ajili ya kufanya biashara. Katika sekta hii imechukua sehemu kubwa sana ya ajira binafsi. Ni sekta ambayo sio rasmi, lakini inachukua watu wengi sana kwa ajili ya wanaofanya biashara kwa ajili ya kupata kipato na riziki. Kwa hiyo sisi kama ACT Wazalendo, msimamo wetu ni kwamba serikali iwashirikishe hao wamachinga kwa kujadiliana na kuhakikisha kwamba wanapata sehemu bora na sahihi za kufanya kazi. Lakini mbali na kufanya kazi, hawa watu wanakimbilia kwenye maeneo ambayo wananchi ama wanunuzi wanaweza kuwafikia. Hivyo basi ni vizuri kutengeneza mazingira ambayo wanaweza kufikiwa kirahisi na kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao kirahisi. Swali la pili umeuliza, umeona tume imeteuliwa, wameteuliwa watu makamishna wa tume. Si ndio ile swali umeuliza? Ehe. Sawa, mchakato wa kuteua ni kawaida ambayo tumekuwa tukiona kwamba tume inatokana na rais anateua. Lakini sisi kama chama cha siasa mara zote tumekuwa tukitaka tume huru ya uchaguzi. Na kama tunataka tume huru ya uchaguzi, bado tutaendelea kuona kwamba mchakato wa wateuliwa wanateua makamishna ambao ndio wanakuwa wawakilishi wetu kwenye tume. Lakini sisi kama chama tunadhani kwamba bado tunahitaji kupata tume huru ambayo itakayochaguliwa isiyohusiana na uteuzi wa mtu, ili waweze kutenda haki badala ya kupata maagizo kutoka kwa mtu fulani. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza kwamba tunataka tume huru ya uchaguzi.
Nani msajili wa vyama vya siasa mnakuwa mwangalie sana kwa sababu gani katika uteuzi wake?
Ya utakumbuka ndugu mwandishi kwamba kilio cha vyama vya siasa ama kilio cha wanasiasa siku zote ni kuhakikisha kwamba tunapata katiba huru, katiba inayotokana na wananchi. Katiba ndio mwongozo, ndio sheria mama. Kwa hiyo tutakapokuwa na katiba huru, tutapelekea kupata hivi vyombo vikawa huru. Inashindikana hivi sasa, uteuzi zinaendelea, watu wanateuliwa. Kuna msajili wa vyama vya siasa yupo, naye ni mteuliwa wa rais. Kwa hiyo bado tunaona kwamba mambo ni yale yale, kwamba haiwezekani kupata hivi vyombo kuwa huru kama hatuna katiba inayotokana na wananchi, ile ambayo wananchi wametoa maoni yao kwamba waongozwe vipi na watakaopata nafasi ya kuongoza waongoze vipi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo bado tunaiona kwamba muda wa kuendelea kudai katiba mpya ni jawabu, muda wa kuendelea kudai tume huru ni jawabu. Ili upate tume huru unahitaji katiba mpya. Kwa hiyo bado vitu vyote hivyo ni vya msingi na vinapaswa kuendelea kusisitizwa na kuhakikisha kwamba tunapata katiba na tume huru ya uchaguzi. Kuna swali lingine? Na la pili, endapo wananchi wanachama watanipendekeza, bado ninatumika kama naibu katibu mwenezi wa ACT Wazalendo. Naona bado ninatosha kwenye hii nafasi kwa sasa, lakini katiba yetu ina mwongozo. Ukiangalia mfumo wa katiba yetu unaona kabisa namna ambavyo tunadai serikali tatu, si ndio? Huko nyuma tulikuwa na katiba mpya, madai ya katiba mpya, lakini ndani ya katiba mpya ilitokea madai ya kutaka serikali tatu. Sasa ili serikali na wananchi wajifunze na watu wote wanapaswa wasome katiba yetu ya ACT Wazalendo. Ukiisoma katiba yetu ya ACT Wazalendo kuanzia chaguzi za ndani ya chama, utaona namna ambavyo mfumo umekaa vizuri. Mwenyekiti akitoka Zanzibar, katibu anatoka bara. Katibu akitoka bara, mwenyekiti anatoka Zanzibar. Na utakumbuka Maalim Seif alitoka Zanzibar. Hivyo basi nafasi ya mwenyekiti lazima itoke Zanzibar. Na mimi natoka bara, sitoki Zanzibar. Kwa hiyo hata wanachama wakinipendekeza, maanake itabidi nisubiri uchaguzi wa kwetu mwingine baada ya kumaliza awamu hii 2025 mwanzoni, 2024 25 mwanzoni tutakuwa na uchaguzi mwingine ndani ya chama. Kwa hivyo bado sijakuwa na nia ya kugombea, Na hata wanachama wakinipendekeza tunafata katiba inayotuongoza. Kwa hiyo nafasi ya mwenyekiti anapaswa atoke Zanzibar kwa sababu tayari tuna katibu mkuu anatoka Tanzania bara.
Karibu. Mi ningetamani kujua juzi tulikuwa hapa katibu,
Vile vile alivyotangaza katibu mkuu, kwa sababu ni chama cha siasa, ameshasema katibu mkuu kwamba tutaendelea kushiriki na tutaendelea kushiriki hizo chaguzi. Ninyi ni mashahidi kwamba demokrasia yetu ya Tanzania imeminywa kwa kipindi kirefu na tumekuwa hatupati nafasi ya kuwa na mikutano ya hadhara, lakini kupitia chaguzi hizi tunapata nafasi ya kuzungumza na wananchi na kuendelea kwa ujenzi wa chama. Kwa hiyo msimamo wetu bado ni ule ule kuhakikisha kwamba tunashiriki kwenye hizi chaguzi. Kwa hiyo pale itakapotoka rasmi sasa kuchukua fomu kwenye hayo majimbo na kata ambazo zinatangazwa, utaratibu uko vile vile bado haujabadilishwa. Alichozungumza katibu mkuu wiki mbili zilizopita kama sikosei, bado msimamo uko vile vile haujabadilika.
Labda kwa ufupi, kuna mgombea yoyote ambaye shajitokeza kuchukua fomu? Maana dirisha la tume la kuchukua fomu tayari washafunga.
Wameshatangaza na fomu zinachukuliwa kwenye jimbo husika na kamati ya uchaguzi itatufahamisha muda sio mrefu. Na masharti ya vyama vya siasa kufanya mikutano vipo wazi, na kama wanazuia wanasiasa kufanya mikutano yao ya ndani ni uvunjaji wa sheria, yaani kwamba jeshi la polisi limekuwa likiendelea kuvunja sheria na sisi kufuata vigezo vyetu ni mwongozo wa katiba. Katiba inataka vyama vya siasa kufanya mikutano ya kisiasa, kwa maana ya kwamba tunaposema tunakwenda kufanya mikutano ya halmashauri kuu, huu ni mkutano wa kikatiba wa ndani ya wa chama. Kwa hiyo tunapaswa kuufanya huo mkutano. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba mmejipanga ama mmechukua utaratibu gani ili muweze kufanya hiyo mikutano, utaratibu ni huo huo wa kuandaa eneo la mkutano, kualika wajumbe. Nimekutajia hapa wajumbe ambao wanatakiwa kuwepo na wameshaalikwa, na hivi tunapozungumza mimi na nyie wajumbe wa halmashauri kuu wako njiani. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba polisi wanapaswa wafanye wajibu wao. Wajibu wao unajulikana wa kulinda raia na mali zake na sio kuvuruga mikutano ya kisiasa. Na sisi tusema kwamba hatuwezi kujipanga kwa ajili ya kuangalia polisi watakuja kutuzuia wasituzuie. Sisi tunafanya ambacho ni halali kufanya. Kwa hiyo wao wakija kuzuia, tutapambana hapo wanapotaka kuja kuzuia, lakini ukweli ni kwamba hii mikutano ni ya kisheria na kikatiba, na ili chama cha siasa kisajiliwe kinapaswa kuwa na katiba inayoongoza. Kwa hiyo katiba yetu inatuongoza kufanya mikutano, mkutano mkuu, halmashauri kuu, kamati kuu. Sasa kama waliwazuia vyama vingine ama walifanyaje, tunapaswa kuendelea kukemea na kusema kwamba polisi wanakosea, wafanye kitu ambacho ni jukumu lao. Hili sio jukumu lao, sisi tuko kikatiba. Ili kiwe chama cha siasa kinakuwa ni chama ambacho kimesajiliwa. Kama kimesajiliwa kinapaswa kutekeleza ama kufanya mikutano yao ile ambayo imekusudiwa kufanywa kikatiba.
Maswali nafikiri imeisha.